Mimi naitwa Askofu Daktari Stanley Hotai, askofu wa Diocese ya Mount Kilimanjaro. Leo tunafanya mahafali ya kidato cha nne ya shule yetu ya Bishop Alpha Memorial High School hapa Moshi, manispaa ya Moshi hapa Pasua. Tunamshukuru Mungu sana, tumehitimisha graduation ya kidato cha nne, wanafunzi wazuri sana 24, na tumebarikiwa na namna walivyoonyesha vipawa vyao, mambo mbalimbali waliojifunza, na kwamba wana ibada mpaka nne. Malezi yanayofanywa hapa shuleni ni ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pamoja na shule hii na wazazi, na wahamasisha, leteni watoto hapa, ni mahali salama kwa watoto wenu. Tunao wachungaji wanaosimama pamoja na walimu kufanya malezi ya watoto, tuna chaplain wa shule, lakini tunapojifunza elimu hii sasa ambayo inaboreshwa kila siku, inasimamiwa kwa makini, ufuatiliaji uko karibu. Tuna walimu hapa mpaka kwa idadi, mwalimu mmoja na watoto 18. Hesabu ya kawaida sana, mwalimu anafundisha watoto 30. Kwa hiyo tuna ubora na wa elimu katika shule na maadili pia. Lakini pia tunapoelekea ulimwengu huu wa usasa au kisasa, dunia inapokimbia na mambo ya artificial intelligence au akili mnemba, lazima wazazi tujiandae na watoto wetu pia, kwamba hiyo inaenda kasi hata kuchukua nafasi za ajira. Je, sisi nchi za Afrika, ulimwengu wanaoita unaoendelea, tumejiandaaje sasa? Na tungalitamani tujifunze zaidi hata taaluma hiyo, kwamba watoto wajue hata kwa sehemu. Maana yake huwezi shindana na usichokijua. Na hatari yake nyingine ni watoto na wale waliojifunza sasa wanaitumia vibaya, inawalaza, wanaiamuru ifanye mitihani kwa niaba yao. Na sasa hiyo mitihani, kama walimu hawawi makini, basi watadhaniwa wanajua, kumbe hawajui. Na watoto wale watakapotoka hapo, hata katika vyuo, ni lazima serikali yetu itupe jicho huko. Jambo hili likiendewa kwa haraka lina faida, lakini la hasara yake. Hasara yake kubwa ni watu kufanya matumizi yasiyo sahihi ya akili mnemba. Lakini tukiyafanyia haya utafiti, tunaweza tukafika mahali kama nchi na kama jamii ya Watanzania. Niwatakie baraka za Mungu na wazazi wote waliopata watoto wao mikononi leo kushiriki nao katika graduation ama mahafali. Tunawaombea watoto wafaulu vizuri, msikae nao nyumbani, wapeleke katika kozi fupi fupi, ili wanapojiandaa kwenda vidato vya tano ama vyuo mbalimbali, watoto wasiharibikiwe katika mitaa iliyoharibika sana.
Tumewafurahia sana vijana hawa ambao tumekaa nao kwa miaka 4, na tunaamini kwa wao kupita hapa shuleni kwetu wamejifunza mambo mengi. Lakini pia tumeendelea kuwasisitiza mambo mbalimbali, hasa teknolojia, na katika teknolojia tumeendelea kuwaelekeza watoto wetu ni namna gani wanaweza wakaitumia teknolojia vizuri ikawafaa katika maisha yao. Tumeendelea kuwaelimisha namna gani teknolojia inaweza ikawasaidia kiuchumi, lakini pia kuwa wabunifu katika mambo mbalimbali. Katika mahafali haya leo tumewatakia wanafunzi hawa wa kidato cha nne maisha mema na waendelee kujituma hata watakapoondoka katika shule yetu, lakini pia kuyaishi yale ambayo tumejaribu kuyaelekeza na kuwafundisha kwa miaka yote minne. Tumeendelea kuwasisitiza hawa wanafunzi wetu ambao wanategemea kumaliza hivi karibuni kwamba teknolojia inaweza ikawasaidia, lakini pia teknolojia inaweza ikawasababisha wao kupotea. Katika hatua ambazo zitafuata kwa wale ambao watapata fursa ya kujiunga na chuo, lakini pia wale ambao wataendelea na kidato cha tano, tumeendelea kuwaelekeza kwamba waendelee kutumia teknolojia vizuri, kwani wakitumia vizuri teknolojia itawanufaisha. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo mbalimbali, kuna watu wanaojifunza computer science, wanaweza wakajifunza design, mambo mbalimbali. Kuna hawa watu wapiga picha wanafanya graphic design, hiyo pia ni teknolojia ambayo inawapatia fedha. Lakini pia Wakitumia teknolojia vibaya, inaweza ikawapeleka pia pabaya. Kwa mfano, matumizi ambayo sio rafiki ya mitandao ya kijamii ambayo pia inapatikana kwenye teknolojia. Tumeendelea kuwashauri wachague teknolojia nzuri ambayo itakuwa na tija katika maisha yao.
Kwa upande wa maisha ya kiroho, tunawalea watoto wetu vizuri sana kiroho. Tuna ibada za mara kwa mara kila wakati, kila siku. Lakini pia kwa unyenyekevu mkubwa nitumie pia fursa hii kwenye eneo la taaluma. Walimu wetu wa shule ya Bishop Alpha ni walimu wa kipekee. Wamekuwa na wanafunzi wetu toka saa 10 za usiku, wanaamka nao asubuhi mapema alfajiri, wanawafundisha wale walimu kwenye vipindi mbalimbali, lakini walimu wanaingia saa 10 ya usiku na hatimaye wanatoka saa 5 za usiku. Kwa hiyo ni shule ya kipekee sana. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa rai yangu kwa vijana na wanafunzi ambao wanahitimu, wakiwemo wa hapa Bishop Alpha na mahali pengine popote kwenye jamii. Kipindi hiki tumekuwa na mitandao mingi sana ya kijamii, ambayo hiyo mitandao mingi ya kijamii imetumika sana isivyofaa, imetumika kwa namna tofauti. Sasa tunatamani vijana wa leo wajifunze matumizi sahihi ya mitandao ili hiyo mitandao iwafae, kwa sababu moja ya changamoto zinazowakabili sana vijana ni pamoja na changamoto za mahusiano, lakini pia changamoto za uchumi. Vijana wengi dunia ya sasa wanahitaji mafanikio ya leo leo, haijalishi wanayapataje, hawajasoma, hawana elimu ya kutosha, lakini wanataka mafanikio. Lakini tunawaasa sasa hapa Bishop Alpha kwamba kila kijana ajue ana changamoto kubwa sana kwenye eneo la uchumi, lakini pia kwenye eneo la mahusiano. Leo ukifungua tu mtandao wowote wa kijamii, habari unazozipata ni za ajabu ajabu sana. Sasa Bishop Alpha tunawafundisha vijana wetu malezi bora na sahihi ili waepuke hiyo mitandao ya kijamii, lakini zaidi sana waende wajikite kwenye mambo ambayo yatawasaidia kwenye kesho yao.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia najua kabisa yana pande mbili za faida na hasara. Kwa mimi, jinsi ya matumizi mazuri ya sayansi na teknolojia yanasaidia sana katika kujifunza na pia yamerahisisha sana katika swala zima la usambazaji wa huduma za kijamii. Pia matumizi mazuri ya sayansi na teknolojia imepelekea katika kukua na kuendelea kwa sekta zingine tofauti tofauti. Madhara moja wapo ambayo hiyo akili bandia inaweza kusababisha, cha kwanza ni kudumaza akili ya mwanafunzi, kwa sababu pale inapotokana kwa kila mwanafunzi anapata njia rahisi ya kugoogle masomo yake na kutumia akili bandia inaweza kusaidia au inapelekea kudumaza akili ya kijana au mtumiaji yoyote yote teknolojia kwa ajili ya akili bandia. Pia madhara mengine ambayo yanaweza kutokana na matumizi ya akili bandia, ya pili tuseme ni kushindwa kuendelea katika swala zima la kufikiria, kwamba usipotumia kwamba ukitumia sayansi ya teknolojia kwa jinsi hiyo, akili ya kufikiria pia inakuwa ni fupi, kwa sababu unashindwa, unakosa namna ya kuchanganua ubongo wako ili